Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Leo tulikuwa tuna mkutano wa pembeni wa uhimili wa tabia nchi katika sekta ya kilimo katika kutafuta ugharimiaji au fedha katika sekta ya kilimo. Tumeona wasilishaji mbalimbali na vile vile tulikuwa na panelist wote ambao waliokuja katika mkutano huu wako tayari kusaidiana na Tanzania katika sekta ya kilimo na especially katika watu ambao wa sekta ya TAMISEMI. Kwa hivyo wameonyesha nia ya kuweza kutusaidia, na kwa mfano tulikuwa tuna balozi wa Norway ambao ni special envoy ya waziri wa Norway. Yeye wamesema wao tayari kuendelea kutusaidia Tanzania, maana tumekaa nao Tanzania, wameshirikiana na sisi kama Tanzania kwa zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo wana furaha bado kuendelea kwa Tanzania, na hasa katika hii sekta ya kilimo na vile vile katika wakulima wadogo wadogo. Na wengine wote wameonyesha nia ya kuweza kuendelea na mashirikiano na wenzetu wa sekta ya kilimo kwa Tanzania. Norway wametuambia kwamba wataendelea kuongeza fedha katika ODA, hiyo ndo muhimu, na vile vile wengine wamezungumzia kwamba wataendelea kutusaidia katika kufanya mapitio ya National Determined Contribution, lakini vile vile wale wa sehemu waliotoka katika sekta binafsi wanataka kushirikiana na Tanzania katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo hii utakuta kwamba wadau mbalimbali wako vizuri katika kusaidia Tanzania, lakini wanataka kusaidia tushirikiane nao. Kwa hiyo tulichoondoka nacho hapa ni partnership, collaboration na joint effort katika kupambana na uhimili wa sekta ya tabia nchi katika eneo hili la kilimo, hasa katika kuvutia uwekezaji katika sekta ya kilimo.
Zaidi kwa sababu tayari tuna njia mbalimbali ambazo tunatambua zinafanya kilimo kiweze kuwa kilimo biashara, lakini lazima kuwe na uwezeshaji, uwezeshaji wa kifedha, uwezeshaji wa kimaarifa. Kwa hiyo leo tulikuwa kwenye hii side event ambayo tumeifanya pamoja na Wizara ya Kilimo kujaribu kuangalia kama tutaweza kupata wadau kwa ajili ya kuboresha hicho kilimo kuwa kilimo biashara, na tulifanya hivyo mwaka jana.
Wewe ondoka bwana, ondoka kwenye endelea mwali. Endelea.
Mwaka jana pia kwenye COP28 tulifanya side event, tulishirikiana na serikali kuweka side event mwaka jana Dubai, na side event yetu kwa kweli ilikuwa ni nzuri na ilileta mafanikio, na tukaona pia tuliweza kupata kiwango cha pesa kuboresha zao la chai Tanzania. Lakini safari hii tumekuja tena kutafuta investment, kutafuta wadau ambao wanaweza wakatupatia pesa na kuwezesha shughuli mbalimbali za kilimo. Mfano kama sisi CARE tumekuwa tukifanya kazi sana za kilimo kwa wakulima wadogo wadogo na kuangalia jinsi ambavyo wagani wanaweza kufanya kazi na wakulima wadogo ili wakulima wadogo waweze kuongeza uzalishaji.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.